Jambo jambo, watoto wa Mungu, amjambo. Kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema ni nini inayoonyesha kama sisi ni tofauti na watu wa dunia? Ni nini inaonyesha wewe Mkristu ni tofauti na watu wa dunia? Ndio itakuwa ni somo yetu kwa siku ya leo. Twende tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristu uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru na kusema asante kwa kutupatia tena kibali mbele ya macho yako kwa siku ya leo. Baba, tazama sio wote waliopata neema tunayokuwa nayo kwa siku ya leo Yesu Kristo. Kuna wengine walikufa, kuna wengine walizikwa Yesu Kristo. Tunasema asante mfalme wa kutupatia neema tena kwa siku ya leo mfalme. Tunasema endelea kuwa pamoja nasi mfalme. Tazama ni kipindi cha kusikia neno lako Baba, neno lako litakalotoka katika kinywa changu mfalme. Wasinione mimi wala sinitazame sura yangu mfalme. Watazame ni Roho Mtakatifu ya kusema ndani yangu, wakutazame ni wewe Mungu kwa ndani yangu Yesu Kristo. Ninasema asante katika jina lako Yesu Kristo. Waonekana mfalme, shusha Roho Mtakatifu ya kusema neno lako, kwa maana binadamu hawezi sema neno peke yake Yesu Kristo. Baba, tunakuita na kusema angalia mtazamaji na msikilizaji Yesu Kristo anaposikia neno lako mfalme, uende umfungue mahali popote shetani alipomfunga Yesu Kristo. Baba, asante katika jina Yesu Kristo Nazareti. Tunaenda kuamini na kusema umeshatenda kila kitu na umeshafungua kifungo kwa watazamaji wote. Tunaenda kuomba kupitia jina Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, leo tunaenda kusema tofauti gani ya Mkristo na mpagani, watu wa dunia na aliamini Yesu Kristo. Kwa sababu siku ya leo ukiangalia hakuna ni Mkristo, hakuna ni mkujita mimi niliamini, hakuna ni mpagani, wote wanakuwa sawa sawa, kwa sababu uvumilivu unakuwa kidogo, ujuzi wa maneno ya Mungu inakuwa kidogo. Mtu anaweza kusema juu nilitubu mara moya, juu nilitubu dhambi yangu mara moya, basi kunaisha, amesha kuwa ni Mkristo. Lakini anafanya matendo tofauti na Mkristo, anafanya matendo sawa sawa na mtu wa dunia. Leo tena tuangalie tofauti gani ya aliyeamini na asioamini. Mara moja tuangalie mkitabu kya Mathayo 5, Mathayo 5 39. Mathayo 5:39 wanatuambia kusema, lakini mimi ninawaambia ninyi, msishindane na watu na mtu muovu, lakini kama mtu akikupiga shavu la kuume, umgeuzie na la pili vile vile. Musishindane na mtu muovu. Musishindane na mtu muovu. Kama mtu anakupiga kwenye shavu yako ya kushoto, mpatie na ya kulia. Ukiangalia siku ya leo, watu wanapambana na waovu mpaka saa ya mwisho. Hakuna kuona huyu hayajua Mungu. Hakuna kuona sababu yenyewe anafanya ule ni tofauti na neno la Mungu. Wakimkosea tu anakuambia hapana, binapita, trop c'est trop, it's too much. Binapita sana, binapita. Acha mbele, hata Mungu mwenyewe pai atanisimamia. Hata Mungu mwenyewe pai yenyewe anaiona. Mungu mwenyewe ataiona pai. Anasimama sa mpagani. Anasema maneno sa mpagani. Kama ni kupigana anapigana kama mpagani. Bana tuambia usishindane na muovu. Hapana kushindana. Anapokuambia maneno machafu, angalia ule mtu eko na Mungu ndani yake. Ule mtu anatembea sawasawa na maneno ya Mungu. Huyo mtu eko sawasawa na gisi neno ya Mungu inasema. Kama eko tofauti na maneno ya Mungu, ndugu yangu, achana naye. Angalia tu kusema huyu mtu hayaamini. Sio kushindana naye kwa maneno, sio kushindana naye kwa kupigana, sio kushindana naye kwa mavazi, sio kushindana kwa kila kitu. Hapana kushindana na muovu. Kipindi utaikala kimya, najua atakucheka.
Najua watasema maneno ya mingi, mpumbavu ule hivi na hivi. Hawajui kenye unaikalia kimya, hawajui kenyewe unasemea acha niache tu, kwa sababu umeshajua servo yake yasukuliwa, eko mbali na mapenzi ya Mungu. Wewe servo yako ishasukuliwa kwa neno ya Mungu. Wewe ushasukuliwa na Mungu ashakusukua, kwa sababu neno la Mungu inaosha kila kitu unaposikiliza na kutii. Sasa ndugu yangu, wewe umeshasikia neno ya Mungu, umeshajua neno ya Mungu inakataza hiki, lakini mtu muovu anakukuia, unafanya nini? Unafanya matendo sawasawa naye. Eske Mungu akishuka kwa hiyo point, hata kama ulifanya bia mingi vizuri, Mungu akishuka kwa hiyo point, ndugu yangu, kwa hiyo siku, jua unabakia, kwa sababu ulipenda kujitetea, ulipenda kujitia weye ndio unajua kusema, wewe ndio unajua kupigana, wewe ndio unajua kila kitu katika maisha ya binadamu. Kumbe tunajua Mungu ndio mteteaji wa kila mtu. Pale waliandika Biblia, walijua kusema Wakristo watasemewa sana, Wakristo wataonewa sana, na ndio walitia neno kusema msishindane nao. Hawakutia tu juu ya kutia kitietia, hapana. Walitia kwa sababu ya kusema Mungu anajua, alijua. Mungu alijua kusema kuko washindani wapinzani wa Mungu, kuko wapinzani wa Kristu, kuko wapinzani wa Biblia, we kwako. Sasa na kama wale wapinzani we kwako, kuje wewe kujua Biblia utapambana nabo kwa kitu gani? Ndugu yangu ujiangalie, kwa sababu kuko bengine wanajitumisha tu kusudi tu, wanasema acha nimwangalie huyu mtu kama atanijibia kitu gani. Acha anakuja tu kukupima tu muimani, kukupima. Sasa nakukutanisha imani yako na we iko chini. Malgré unajiita Mkristo, malgré unajiita sema mimi ndio hivi, lakini imani iko chini. Anakupima kadogo, ndugu yangu, umeshainuka kumshinda na yeye mwenyewe alikia kukupima muimani. Deja pale shetani anasema hapana kitu hapa, anajiita na Mungu, hakuna kia Mungu. Kwa sababu walipima imani yako gisi iko, lakini wanapokukujia wanapima imani, wanaangalia imani yako iko juu, watasema hapana, huyu kweli na bobe wenyewe watasema hapana, tufuate mfano wake, kwa sababu unawaonesha mfano wako weye. Wanapokupiga mkono wa kulishafu ya kugoshi, ndugu yangu, mpate na kudurati ya kupige. Aina asema ataka kupiga tu mara moja mpana na huku mupige hapana. Kipindi atakusema maneno mabaya, ikala kimya, puzia. Kumbe ndugu yangu, wewe unapojua neno ya Mungu hapana kufuatana naye. Twende tuangalie mkitabu cha Mathayo 5:44. 5:44 tusisi banatuambia. 5:44 banatuambia, lakini mimi ninawaambia ninyi, pendeni adui zenu, muwabariki wenye kuwalaani ninyi, muwatendee mema wenye kuwachukia ninyi, muwaombee wenye kuwadharau na kuwatesa ninyi. Banatuambia kusema pendeni adui zenu. Pendeni adui zenu. Unasikia weye unaposema we Mkristo unasema ameshanifanya vitu vingi sana, Amenifanya hiki, amenifanya hiki. Unashindwa kumupenda adui yako. Unashindwa hata ulisikia vingapi anakutendea. Unashindwa kuvivumilia, Na unamchukia. Sasa tofauti gani wewe na mataifa? Tofauti gani wewe na mwenye amini? Kwa sababu mwenye amini anamchukia. Mwenye amini anarudisha mabaya kwa mtu mwingine. Na wewe mwenyewe ushaamini urudishe mabaya kwa mtu mwingine. Ni tofauti gani kwa pale? Hapana tofauti, unakuwa sawa sawa tu na mtu mwenye ayamini. Na ndio maana kwa naangalia watu wa mingi leo wanazaraulisha jina ya Kristo sana. Jina ya Kristo wanabuzaraulisha sana kwa sababu matendo yako nafanya ni sawa sawa na watu wa kidunia. Uvumilivu ni mdogo. Hakuna uvumilivu. Wewe unashindwa kumpenda adui yako na mwenyewe amini hampendi adui yake vile vile.
Njoo anamchukia aswa, asimuone. Akimuona nakia kule mbele anabadilisha njia. Akimuona tu, akibaona beko bawili pale, anachukia na ule mwingine beko eko naye, kwa sababu hayaamini yajua neno. Lakini wewe mwenyewe ushajua neno, kwa nini na wewe usimpende ndugu adui yako? Mpende adui yako ndugu yangu, kwa sababu unamkongea makaa ya moto juu ya kichwa yake. Mpende anayekudharau weye, eh? Anayekutukana kwa ajili ya neno ya Mungu, sio kwa ajili ya matendo yako machafu, kwa ajili ya matendo ya Mungu, kwa ajili ya Ukristo. Anayekudharau, anayekutukana kwa ajili ya Ukristo, mpende tu. Yesu akuchukia hapana, akuacha kupreach, akuacha kufanya nini? Kuhubiri kwa sababu alimdharau, akuacha kusema neno ya Mungu kwa sababu alimtukana, kwa sababu alimchukia, akuacha. Na aliwapenda tu. Na aliwapenda malgre walimdharau, malgre walimtukana, aliwapenda tu. Aliwafanyia miujiza, wale wale wenyewe aliwafanyia miujiza walimsulubisha, lakini akamwambia Mungu uwasamee, hawajui waliotendalo. Angekamata chuki kweli, angefika pa nini? Pa promesse yake yenye alikuwa cha promesse. Angefika pale pa msalaba, kwa sababu anatia chuki na chuki ni dhambi, kwa sababu aliwapenda kusema acha niwapende nipate kuona kienyewe niliahidi, kile nilipanga muda mrefu, acha nipende adui zangu. Kumbe na wewe ndugu yangu, penda ndugu yako, penda adui yako, penda aliyekutukana, aliyekudharau kwa ajili ya neno ya Mungu, kwa sababu upate kufika kuona ufalme wa mbingu. Kisikuzuize usifike kuona ufalme wa mbingu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya adui yako. Hakuna gisi shetani akuache salama. Hakuna gisi adui yako akuache salama, hapana. Kipindi ulitangaza hapata kuacha salama, ukatangaza mimi na muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, hapata kuacha salama. Kumbe uwapende tu, wakusemee uongo, wakudharau, wakudharaulishe, make kiote watakufanya kwa ajili ya neno ya Mungu, ndugu yangu. Sio kwa ajili ya matendo yako machafu, sio kwa ajili ya uongo, ya umbea, kwa ajili ya vitu visivyostahili. Ni kwa ajili ya neno ya Mungu. Wapende ndugu yangu, usiwachukie. Ukiwachukia deja unakata uhusiano wako wewe na Mungu wako, unakata uhusiano wako na ufalme wa mbingu, deja unakatika kwako, kwa sababu unashindwa kupenda adui zako. Mpende aliyekutukana, mpende anayekusemea mabaya, wanaokuombea wewe mabaya. Waombee tu. Waombee, waambie Mungu wasamee. Umsamee, umsamee Mungu wangu, yeye mwenyewe na Mungu wake tu, wataishana, umsamee tu. Kwa sababu hivi ya dunia bitakusababisha usione ufalme wa mbingu. Hivi vya kubya dunia binapita ndugu yangu, binapita. Ufalme wa mbingu unasimama milele. Kumbe ndugu yangu, simama katika neno la Mungu ndugu yangu. Wewe kujua neno la Mungu kuwe tofauti, usikuwe sawa sawa na mwenyewe amini. Mwenyewe amini anatenda matendo yote yenyewe anajisikia kuifanya, kwa sababu eko mbali na Biblia ya jua neno, eko mbali na matendo ya nini ya Mungu. Sasa wewe mwenye kujua neno la Mungu ushamsogelea Mungu. Kumbe ndugu yangu, ujitie kuwa karibu na Mungu ili upate kuona ufalme wa mbingu. Kisikuzuilize kitu, kisikuzuie kitu ya kufikia kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Mathayo 6 ile 6 19 21. 6 19 21 19 mpaka 21. Banatuambia kusema msijiwekee hazina duniani pahali nondo na kutu zinapoharibu na wizi na wizi wanavunja na kuiba. Lakini mjiwekee hazina mbinguni pahali nondo wala kutu haziharibu wala wizi hawavunji na kuiba. Kwa maana pahali hazina yako iko, pahali moyo wako utakapokuwa vile vile. Pahali hazina yako itakapokuwa, weka hazina yako mbinguni ndugu yangu. Wengi watasema ni hazina ya makuta, hazina ya kutoa, hazina ya nini. Ndugu yangu, bien sûr, na huyu anatoa ni nani?
Na mtu dunia anatoa kama kawaida. Anataka kufanya busharati anatoa, anataka kufanya buzinzi anatoa, anatoka ndio hivyo kabisa. Lakini weka moyo wako, kwa sababu Mungu anatuambia anapenda moyo ule mpondefu, moyo kupondeka mbele yake. Na ndio matoleo ya kwa zabihu, sio matoleo ya kusema paka tu nitolee makuta mingi, paka nifanye hivi. Hapana, mtoa moyo wako kwanza, mpatie mbele moyo wako. Penye kwa hazina yako na ndio peko nini, na ndio peko penye kwa hazina ndio peko uzima wako. Unapotia hazina yako mbele ya Mungu, kwa Mungu, na uzima wako utakuwa kwa Mungu, ndugu yangu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kuwa na uzima binadamu, sio binadamu, hapana, sio shetani mwenye kuwa na uzima wa mtu, hapana, unasikia, bali ni Mungu pekee mwenye kuwa na uzima wa binadamu. Unapoweka uzima wako, unapofanya matendo ya kumfurahisha Mungu, unapofanya maneno mazuri kwa ajili ya Mungu, na Mungu anatia hazina yako kwake, anasema huyu ni mwanangu. Hata kifo na mauti inapokufikia ndugu yangu, utajua ya kusema hapana, hapa naenda. Hautaogopa kufa, hapana. Watu wa mingi wanaogopa kufa, lakini hawaogopi dhambi. Wanaogopa kifo sana. Niko najiuliza kwa nini watu wanaogopa kufa sana, lakini hawaogopi dhambi? Wanatenda dhambi nyingi sana kuliko kuogopa dhambi, wanaogopa kufa. Lakini wewe unapoamini, unapokuwa katika Kristu, unapokuwa karibu na Mungu, hautajali kufa. Utasema kufa ni faida kwangu na kuishi ni faida katika Kristu, ndugu yangu. Lakini unapofanya matendo machafu, ndugu yangu, hata na kufa kwako utakuwa naangalia patenitia msanduku giza mtupu, kunitia msereke munani mbulongo giza mtupu, kwenye naenda giza mtupu, hakuonekani kwenye unaenda, kwa sababu haukuweka hazina yako mbele ya Mungu, haukuweka hazina yako fasi yenye Mungu akuchungie. Ulijiwekea wenyewe, mwizi akakuya akabomoa na akaiba, nondo ikabomoa yote. Kumbe ndugu yangu, jiwekee hazina yako mbele ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Jiwekee hazina yako mbele ya Mungu ndugu yangu, ili ukapate kuona ufalme wa mbingu, ili Mungu akuchungie buzima bwako. Mupe Mungu buzima bwako ndugu yangu, usijichungie mwenyewe, hapana. Hautaweza kujichungia mwenyewe, hautaweza, hapana. Tazama dunia gisi inaenda ndugu yangu. Hiki kipindi ni kipindi ndugu yangu ya kumtafuta Mungu kwa bidii, ni kipindi ya kumtafuta Mungu, sio kipindi ya kubakia ditre katika dunia. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Dunia inakuwa mporomoko. Ishara yote imeshaonekana, ishara yote inakuwa wazi yenyewe, inatuambia katika Biblia. Sio kipindi ya kuwa distrait, hapana. Hata Sodoma na Gomora ndio kipindi watu walikuwa distrait, na ndio penye Mungu aliteketeza Sodoma na Gomora. Hata kipindi cha Noa ndio kipindi watu walikuwa distrait, watu wa Mungu nimeambie, na ndio kipindi watu walikuwa distrait na Mungu akaleta mvua. Na njoo hiki kipindi watu wanakuwa distress sana, wanakuwa mambo busy sana, wanakuwa weko huku weko huku, wanafanya vitu bana. Na njoo kipindi Yesu atashuka ndugu yangu, tukue busy kumtafuta neno ya Mungu, tukue busy kumtafuta Mungu ndugu yangu. Tusikuwe busy maneno ya dunia, tusikuwe busy mbitu isiyostahili, bali tukue busy ndugu yangu maneno ya Mungu, tukue busy kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni kipindi ya kumtafuta Mungu ndugu yangu. Tazama dunia gisi inakuwa, tazama mafuriko gisi inakuwa ndugu yangu, inaogopesha. Dunia itamaniki tena, dunia itamaniki ndugu yangu, inakuwa uchungu. Dunia inakuwa uchungu ndugu yangu, haitamaniki tena kuishi katika dunia hii, hapana. Mambo inakuwa mingi katika dunia, mambo inakuwa mingi ndugu yangu, ujiangalie. Uko busy utafuta kitu gani? Uko busy utafuta maneno ya kidunia? Uko busy utafuta maneno ya Mungu? Uko busy kitu gani? Kama uko busy maneno ya Mungu, endelea kutafuta juu na juu. Kama uko busy maneno ya dunia ndugu yangu, ni kipindi cha kuacha. Tafuta uzima wa milele, tafuta uzima wa milele ndugu yangu, kipindi kinafika. Maishara yote imeshakuwa wazi, ishara yote imeshaonekana. Ndugu yangu, tuangalie mu Mathayo lole seti, Mathayo seti 21 mpaka 23. Si kila mtu ambaye ananiambia Bwana Bwana atakayeingia katika Atakayeingia ufalme wa mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutabiri kwa jina lako, na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu, na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo? Alafu nitawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, ondokeni kwangu ninyi munaotenda maovu. Ukiangalia watu wa mingi, ndugu yangu, kwa siku ya leo wanaingia mkanisa kabisa, wanatoka, wanaingia. Sasa inakuwa ni mazoea, inakuwa ni mazoea, kwa sababu watu wa mingi kwa siku ya leo wanakuwa ni miujiza, watafute miujiza, watafute matabiri wa kutabiria. Utaona hata betu wa kumabulaya watu tu wanasema ukweli, watu tunasema maneno ya Biblia, watu tunafundisha neno la Biblia, lakini wakiona mtu anatoka Afrika wanamkimbilia, kwa sababu watafute miujiza. Hawajui miujiza ni jinsi utakavyoishi wewe na Mungu wako. Hawajui miujiza. Hata ule kutoka Afrika hakuye hapa, hakuye hakutilia mikono na miguu yake, hatie na kichwa, hata na tumbo juu ya miguu yako wala juu ya magonjwa yako. Kama ndugu yangu au yatengeneza maisha yako wewe na Mungu, miujiza sio yako, itatoka tu. Na kama hauyatembea kumpango wa Mungu na uyatembea jinsi Mungu anavyopenda, ndugu yangu, ujue ile miujiza utaondoka. Tafuta mbele kutengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako wewe na Mungu wako, ndugu yangu. Hata watakaokuja wanakuja, unajua sema hapa niko salama, na miujiza yako utaikaa. Lakini kama ndugu yangu uko kabisa utafuta paka miujiza, wanitabirie nipone, waniponeshe nipone. Mungu anaangalia gisi ulivyo na gisi unamtoa roho yako, kwa sababu Mungu anaangalia huyu mtu wakimuponesha, nikimuponesha atarudia kama ni kubuchawi, atarudia kama ni kubuzinzi, kama ni kubusharati, kama ni kumagomvi, kama ni kusomba bwana wa batu, kama ni kusomba mabibi wa batu, atarudia tena kule, kwa sababu anatuambia chanzo ya magonjwa ni shetani, na chanzo ya shetani njo zambi, na zambi lele. Unapofanya zambi ujue na njo kibaya kitakupata, kwa sababu unapofanya zambi unakokota zambi, unapofanya zambi unakokota kifo. Unajua pengine ni udhaifu, pengine ni magonjwa yanaingia ndani yako, kwa sababu hiyo zambi uliitenda. Unajua kujitambua, unashindwa kujitambua kusema hii zambi niko naitenda, kesho itaniletea madhara fulani, kesho itaniletea hivi. Unashindwa kuitambua, unafanya tu kwa sababu mwenzako alifanya, unaifanya kwa sababu ya buzuri tu niifanye. Kumbe ndugu yangu, uwe makini, uwe makini. Hapana kufanya zambi kwa sababu mwenzangu alifanya. Hapana kwenda kuzini kwa sababu mwenzangu alinifasiria alizini alipata gari na mimi nifanye. Hapana kufanya hivi kwa sababu mwenzangu alinifanyizia. Hapana. Tafuta uzima wako wewe mwenyewe. Utakapoumia katika magonjwa, mwenzako hawezi kuwa wako. Hapana. Utakapoumia katika vitu visivyostahili, udhaifu utakapokuingia mwili wako, ndugu yangu, mwenzako atapata ule udhaifu. Udhaifu utakuwa ni wako peke yako. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie. Ni kipindi cha kusimama katika neno la Mungu, ni kipindi cha kupeleka injili, ni kipindi hapana kuogopeshwa akina mama, hapana kuogopeshwa akina baba, wakina kaka, wakina dada. Peleka injili ya Mungu uliyeitwa na Bwana, uende uipeleke. Hapana kuwa distrait kwa maneno ya banamuke, hapana kuwa distrait kwa maneno ya banaume, hapana kuwa distrait kwa vitu tu ya umbea. Mwingine analala anasema kesho nitasema bongo wapi, kesho nitafanya kitu gani, kesho nitatembelea wapi. Eko na waza, anashindwa kuwaza neno ya Mungu. Kesho nitafanya je, kesho nitapeleka je injili iwafikie watu, kesho nitatengeneza je. Juu anatuambia kila unapokucha unatengeneza maisha yako wewe na Mungu. Kila unapokucha ukue tayari mbele ya Mungu.
Sio kusubiria gisi wenzetu wangalaka banasubiria. Bakatoliki Yesu wanasubiria paka Desemba Yesu anazaliwa. Ba Protestant wanakalaka banasubiria. Ba nani bengine, ba Pentecost wanakalaka banasubiria, bengujita ba 30e, ba 30e CEPAC, ba 38e CEPAC. Sasa number 1 weko wapi? Hapana kuwa kama vile wenzetu gisi weko wanafaa mpaka Desemba njoo Yesu anazaliwa kwao. Hapana, Yesu anazaliwa kwa kila siku ndani ya moyo wako. Unajichunguza, hapa niko sawa na Mungu, hapa naenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na alisema nini? Uko unajicontrol kila mara, unajicontrol ulimi wako, naongea nini, nasema nini, neno gani nawaza. Uwe mwepesi kujitambua kila siku. Yesu azaliwe ndani yako, sio paka Desemba, sio paka asema paka siku fulani, paka siku asema a, kila siku Yesu anazaliwa ndani yako. Uanze kujikontrole unapokucha, nalisema nini, niliwaza nini, nilitembea je leo, nilifinyanga kitu gani, nilinusa nini. Unafikiri katika maisha yako, mawazo, dhamiri gani niko naizamiria katika maisha yangu. Unaangalia kila siku Yesu azaliwe ndani yako, ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, tunasimamia mbele hapo tena tumalizane na nani ya kusema Luka 37. Luka 6:37. Luka 6:37 wanatuambia kusema, msihukumu nanyi hamutahukumiwa, msipatilize nanyi hamutapatilizwa, achilieni nanyi mtaachiliwa. Usihukumu, usikuwe mwepesi wa kuhukumu. Hapana kuhukumu mwenzako, hapana kuhukumu chochote ndugu yangu. Muombee na yeye afike gisi weye ulifika. Mwenye mwisho wa hukumu ni Mungu peke yake tu. Mwenye mwisho wa hukumu ni Mungu peke yake tu ndio atahukumu, sio binadamu, hapana. Kumbe hapana kuhukumu ndugu yako, hapana kuhukumu rafiki yako. Anapotenda kibaya, muombee Mungu, mwambie Mungu, jinsi ulivyonikokota mie, jinsi ulivyonitosha Misri, jinsi ulivyonitosha ukanipeleka Israeli, na yeye Mungu wangu umutoshe kwenye eko, kwa sababu shetani anafunga nafsi yake, shetani anafunga moyo wake. Mkokote Mungu wangu. Tusihukumu ndugu yangu, kwa sababu mhukumuaji ni Mungu peke yake. Kipimo utakachohukumu na wewe utakahukumiwa hiki kipimo kenye uko nahukumia nacho. Kumbe ndugu yangu, ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo hiyo. Titre ya leo inasema tofauti gani? Ni nini inayoonyesha kama sisi ni tofauti na watu wa dunia? Hapana kufanya kilichofanya mtu wa dunia na wewe unakifanya, huyu akifanya na wewe unakifanya, huyu akifanya na wewe. Hapana ndugu yangu, ujitofautishe, ujitofautishe. Ukuwe tofauti na matendo ya kidunia. Wache wao wafanye vyenyewe wanapenda, kwa sababu mtu mwenyewe amini atafanya kenyewe anapenda yeye mwenyewe. Kwa sababu kuamini ni hiari ya mtu. Kwa hiari, unasikia? Hayajitambua bado, asema acha nifanye hiki nimpendeze Mungu. Kumbe mwachilie. Hapana, wewe mwenyewe ushaamini na wewe ufanye hiki kenye mataifa anakifanya na wewe unakifanya. Bana kuambia hiki, so, trop c'est trop, vinapita. It's too much. Hapana, binapita, hii ndio mwisho. Hata Mungu mwenyewe atanisemelea kwa hii. Hii. Mungu hawezi kukusemelea, hapana. Mbona Mungu akumsemelea Yesu? Yesu alipigwa vingapi? Alitukanwa vingapi? Aliteswa vingapi? Kwa sababu alijua afike ukomo wa kukomboa wewe. Kumbe na gisa alifika ukomo, alitosha gharama yake kwa ajili ya kukomboa wewe, na wewe utoshe gharama yako vile vile. Vumilia vyote, vumilia kila kitu ndugu yangu, ili upate kuona ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu ni karibu ndugu yangu. Ujiazari, tazama dunia gisi inakuwa inaogopesha, inakuwa uchungu. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Kwa hiyo ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Mungu akubariki na kufungue popote ulipofungwa ili upate kusikiliza neno hii. Asante.